Karibu sana rafiki na mtazamaji ambaye mara nyingi umekuwa ukiingia katika YouTube channel hii yangu ya Dr. Chris Mauki au Chris Mauki, ambaye umekuwa ukipata masomo ya malezi, mahusiano, familia, ndoa pamoja na maendeleo binafsi and personal development. Leo nataka nikuletee topic ambayo itakusaidia sana katika mahusiano yako, whether ya kwako na mchumba wako, boyfriend, girlfriend, lakini pia mahusiano ya ndoa. Nataka nikupe mambo manne muhimu sana yatakayokusaidia kuboresha masikilizano katika mahusiano yako. Mambo manne, four things ambayo yatakusaidia kuboresha masikilizano katika mahusiano yako. Utakubaliana mimi kwamba sio mara nyingi au sio mara zote watu wanapogombana au wewe unapogombana na mpenzi wako ni kuhusu mambo makubwa sana, kuchepuka na vitu kama hivyo. Mara nyingine ni vitu fulani vidogo ambavyo watu wengi wanavichukulia poa, watu wengi wanavidharau. Vitu kama uwezo wa kusikiliza, uwezo wa kumpa mpenzi wako sikio, uwezo wa kumfanya mwenzako afahamu kwamba unajali au unamjali anapowasilisha hoja yake. Na bahati mbaya sana tuna waongeaji wengi kuliko wasikilizaji. Kwa wale ambao umefanikiwa kuangalia video yangu ya mambo yatakayokusaidia kuboresha mawasiliano, utafahamu nimekuwa nikizungumza kuhusu tabia ya watu wengi kupenda kuongea badala ya kuconversate. Sasa leo nitakusaidia kufahamu kwa nini watu wengi au vitu vitakavyokusaidia sasa kuboresha kusikiliza, uwezo wa kusikiliza. Na bahati mbaya sana wengi hatujafundishwa kusikiliza wakati tunapokuwa katika familia zetu. Wengi hatujafundishwa kusikiliza wakati tunapokuwa tunasoma, na vitu kama mawasiliano bora au effective communication sio vitu ambavyo vinafundishwa katika ngazi zetu za shule. Kwa mwisho wa siku tunaingia katika mahusiano tuko very poor. Hatuwezi kuwa wawasilianaji wazuri, wasikilizaji wazuri. Kwa tuna kiu ya kupeleka hoja zetu, tuna kiu sisi tusikilizwe, lakini hatuko tayari sisi kusikiliza. Hauko tayari wewe kumpa sikio mwenzako. Ni swala la kisaikolojia kwamba mara nyingi kwenye mahusiano mwanamke hupenda sana kusikilizwa, mwanamke hupenda sana mawasiliano, na bahati mbaya anakutana na mwanaume ambaye hapendi kusikiliza, anataka tu kuongea. Conflict zinakuwa nyingi sana, na naomba nikupe leo majawabu ili uweze kufahamu namna unaweza kuboresha uwezo wako wa kusikiliza. Jambo la kwanza, jifunze kuzima simu au kuweka kando laptop yako au kuifunga laptop yako au kompyuta yako au kuondoa macho yako kwenye kompyuta yako au kuzima televisheni yako, kuipause wakati unasikiliza. Kwa nini? Hili jambo ni muhimu, huwa linamfanya yule ambaye anaongea, ambaye ni mpenzi wako, akaona kwamba moja, unamjali yeye, lakini mbili, unajali kile anachokizungumza. Kuendelea kusikiliza huku uko kwenye simu, kuendelea kusikiliza huku uko kwenye kompyuta, kuendelea kusikiliza huku unatazama televisheni, mpira au tamthilia au vitu kama hivyo, huwa ina send message mbaya, inatuma message ya ujumbe mbaya kwa yule anayeongea ya kwamba humjali yeye, lakini pia hujali kile anachokizungumza. Kwa hiyo mara nyingi atakuwa anakubugudhi au anarudia mara kwa mara kwa sababu anajua hauko na yeye, mpaka pale ambapo ataona umeacha kile ulichokuwa unakifanya na umeweka kusikiliza kwako au focus yako kwake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni swala zima la eye contact, yani swala la kumuonyesha macho yako, kumtazama machoni. Kama unataka mtu aone kwamba unamsikiliza kinaga ubaga, jifunze kunyanyua macho yako kumtazama machoni. Swala la kumtazama yule unayeongea naye machoni hutuma ujumbe kwenye ubongo wake kwamba anasikilizwa, kwamba unajali, kwamba unakichukulia kwa maanani kile anachokizungumza. Kitendo cha kuzungumza, yeye anazungumza na wewe, mpenzi wako anazungumza na wewe, na macho yako yako kushoto, kulia, juu, chini, inaonyesha kabisa kwamba upo kimwili, lakini moyo wako na akili yako haiko katika eneo hilo. Huwezi kuwa msikilizaji mzuri kama huwezi kutumia body language. Tunasema mara nyingi tunapofundisha effective communication kwamba mawasiliano ya kawaida ya 100% yanapita zaidi ya 50%, zaidi ya 50% yanapita kwenye body language, yani kwenye namna ambavyo mwili unafanya, wala sio kwenye vocal cords au sio kwenye kinywa, sio kwenye mdomo.
wakati chini ya asilimia 45 ndio yanapita kwenye mdomo. Kwa hiyo wakati mwenzako anazungumza, unaweza ukatumia body language including macho kumtazama, akapata ujumbe kwamba unamsikiliza. Huhitaji kumwambia ndio nakusikiliza, endelea kuongea. Hapana, unavyomtazama machoni, eye contact inatosha kabisa kuonyesha kwamba una focus na una concentrate kwenye kile kitu ambacho anakizungumza kwako. Lakini jambo la tatu, ni vizuri uweze kujifunza kuuliza swali. Sisemi kwamba mara nyingine utakuwa lazima umeelewa vyote. Kuna mara nyingine unaweza kuwa hujaelewa alichozungumza. Usisite kuuliza swali. Usifikiri tu kwamba umeelewa. Kitendo cha kuuliza swali, kwenye communication tunataka follow up questions. Mara nyingine unaweza kuuliza swali likamfanya huyu mtu kuona kwamba kama umeuliza, maana yake ulikuwa una follow up, ulikuwa unafuatilia kile anachokizungumza. Na usiulize maswali critical questions. Usiulize maswali ya kupinga. Usimuulize maswali ya kumbrush out. Kuna watu wengine anasubiri anaongea, kabla hajamaliza anauliza maswali, swali la kupinga, sio swali la kuonyesha unataka kuelewa, swali la kupinga. Kwa hiyo umesema hivi ili nini? Kwa hiyo unataka nini sasa? Kwa hiyo unifanye nini? Hayo ni maswali ya kupinga, ni maswali ya kumkatisha, ni maswali ya kuamsha negative feelings zake, hisia zake negative. Sio maswali mazuri. Uliza maswali ya kuonyesha umemwelewa. Kwa mfano, nitafanyaje unisamehe? Ni maeneo gani niliyokukwaza? Nini kilichokuumiza zaidi? Nifanye nini ili uweze kunisamehe? Haya ni maswali ambayo yanampa room ya kuendelea kuongea zaidi ili wewe uweze kusikiliza, lakini maswali yanayomwonyesha kwamba kote ulikotoka nimekusikiliza na hoja yangu ni hii, na hoja hii bado inakupa room ya kuendelea kuongea na mimi. Usiulize au kutoa statement zitakazomkatisha asizungumze zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ana conclude kabisa kwamba husikilizi, huelewi, hufuatilii. Kwa hata muda anaotoa wa kuongea anapoteza wakati. Mwisho wa siku utakuta atapofika kwenye nyakati anatamani kuwa na vitu vizuri na kuongea na vitu vizuri na wewe, hawezi kuongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu amesha conclude kwamba wewe sio msikilizaji. Jambo la mwisho ni usi pretend kusikiliza ili kumfanya aharakishe kumaliza. Usi pretend, usijilazimishe kuonekana kwamba unasikiliza ili tu kumfanya huyu anayeongea haharakishe. Kama umeshagundua, umekutana na watu kama hivyo, kama hao. Anaongea kitu na wewe unavyosikiliza unafanya staili fulani, either ya kupretend unamsikiliza au ya kujibu kwa staili fulani au ya kujilazimisha kuonekana kwamba aonekane kwamba unamsikiliza, lakini nia yako sio kusikiliza ili kuelewa. Nia yako ni kumfanya aharakishe kumaliza, kwa sababu yamkini huna haja sana, you are not interested na kile kitu anachozungumza. Kumbuka, unapofanya hivi you are sending the message, anapata ujumbe kabisa kwamba haupo, unataka amalize. Mwisho wa siku anaamua kukata kile anachokuambia, hata kama kitu cha muhimu, kwa sababu ameshaona kabisa kwamba it got nothing to do with you, you're not interested, hauna umuhimu na hii, na hauna focus wala hauna concentration. Mambo haya manne yatakusaidia kuboresha masikilizano na uwezo wa kusikilizana baina yako na mume wako au mke wako au mpenzi wako katika mahusiano yako, na utakuja kugundua utakavyoya master haya mambo yote, uwezo wako wa mawasiliano utakuwa mkubwa, na ninakuahidi utayafurahia mahusiano yako. Usikose kuangalia tena vipindi vingine na kutazama na kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata masomo kama haya kila ninapoyaweka online. Naitwa Dr. Chris Mauki.